Kwa nini nguvu za Mungu ni muhimu sana kwenye maisha yetu? Naomba Mathayo 12:29 usome kwanza.
Mathayo 12:29 nitasoma. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Haleluya.
Amen.
Ukianza juu mstari wa juu anaanzaje? Ukianza 27, Mathayo 12:27 mpaka 29.
Nitasoma Mathayo 12:27 inasema, na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini mimi natoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeanza huko ili nikulete vizuri uelewe ninachotaka kuzungumza leo ni nini. Hapa kuna mashindano. Walimuona Yesu akiwa anatembea katika nguvu nyingi sana, akiwaponya wengi na akiwafungua wengi. Kwa sababu dunia ilikuwa kwenye nyakati za unabii, mpaka ufalme wa Mungu ulikuwa hujafunuliwa. Mafarisayo na makuhani na hata watumishi ambao walikuwa na watumishi wa Mungu kipindi kile, Mafarisayo na makuhani hawakuiamini ile nguvu, kwa sababu walikuwa wanajua ufalme wa Mungu uliingia kwa kutumia unabii, haukuwa kwa ajili ya nguvu, haukuwa unatembea kwenye nguvu. Kwa hiyo wakahisi kwamba Yesu anatumia nguvu ya Beelzebuli ambaye pepo kufanya yale alikuwa anayafanya. Kwa kuwa walikuwa wanajua anayemiliki dunia Beelzebuli ambaye shetani na wakala wake ambaye anaitwa Beelzebuli. Kwa hiyo wakafikiri ile nguvu inayotenda kazi ambaye Yesu anaitumia ni ya Beelzebuli, kwa sababu walikuwa wamezoea kuona ishara hizo zinafanyika duniani, kwa sababu aliyekuwa anamiliki dunia kipindi hicho, nguvu ya Mungu haijafunuliwa, ni shetani. Kwa hiyo wakafikiri kwa taratibu hizi, kwa huyu basi anaweza akawa ni sehemu ya ile nguvu ya shetani duniani. Kwa hiyo wakawa wanashangaa inawezekanaje? Wakasema huyu anatoa, afanya mambo haya kwa nguvu ya pepo. Yesu akasema, akawaambia hapana, haiwezekani nikafanya kwa mambo haya kwa nguvu za pepo, kwa sababu ikiwa pepo na pepo wanaweza katoana, maana ufalme utafitinika. Akasema mimi natoa pepo kwa kutumia nguvu za nani? Kutumia roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema natoa pepo kutumia roho wa Mungu. Lakini yale mashindano yote yameletwa na kwamba kilichokuwa kinatawala kipindi hicho, ufalme wa Mungu ulikuwa hujatambulishwa. Walikuwa hawajauona wazi. Haleluya. Dunia ilikuwa asilimia kubwa mambo yalikuwa yanatendeka mengi ya kishetani sana. Walikuwa hawajaona matendo makuu ya Mungu akifanya namna hiyo. Hata Yohana Mbatizaji mwenyewe aliyemtangulia Yesu akawa anamhubiri Yesu, anasema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni basi na kuiamini Injili. Kwa kuwa Yesu anakuja, ufalme wa Mungu unakuja kupitia Yesu. Yohana akatangulia, ni mtangulizi wake. Yeye mwenyewe alikuwa afanye Yesu alikuwa anayafanya. Yeye alikuwa analeta watu kwenye toba tu, wapokee ufalme. Alikuwa afungui watu. Kwa sababu bado ufalme ambao tunasema ufalme maana yake the kingdom, when we say kingdom means kingdom comes with power. Yani mamlaka yake hivyo hivyo, ambaye nguvu zake, utendaji wake ni mkuu kuliko vitu vingine vyote. Ndio maana Mungu akajiita yeye ni mfalme wa wafalme. Our God is King of all kings. Ni mfalme wa wafalme wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mamlaka yake iko juu kuliko mamlaka zote. Is the top authority. Kwa hiyo tunaposema nguvu zake, we are speaking about the authority of God, mamlaka ya Mungu, uwezo wake. Haleluya. Mmenielewa kidogo nilichokuwa nakifanya. Sasa Yesu akawaambia hivi, baada ya pale, ngoja ni introduce kitu alizosema yake. Baada ya pale Yesu kuonyesha kwamba ufalme, ikiwa mimi natoa pepo kwa Beelzebuli, basi ufalme wa Mungu, ufalme huu utafitinika. Yaani shetani na shetani hawezi kupingana, ndio maana yake anamaanisha. Kufitinika maana yake shetani na shetani hawapingani. Ila kwa sababu ana nguvu na huyu mwingine ana nguvu, mashindano yanaanza pale. Akawaambia, yawezekanaje mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu? Awezaje mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu na kuteka vitu vyake na kuchukua nyumba yake asipomfunga kwanza huyo mwenye nguvu? Hawakuelewa lile fumbo. Yesu alikuwa anaongea nini? Kumbe Yesu anawaambia, mimi niliyekuja nimekuja kumfunga mfalme wa ulimwengu huu. Nimeshamfunga tayari, ambaye ni nani? Shetani. Na hapa sasa nilipo, mamlaka yangu ndio inayotenda kazi. Na maana yake nimeichukua dunia, mamlaka ya Mungu imeichukua dunia kwa kuwa nimeshamshinda tayari. Haleluya. Kwa hiyo mpaka anakuja kuanza utendaji wake kufanya kazi, alishamaliza kesi ya kummaliza nani?
Amen.
Kupindua ufalme wa giza duniani. Anaanza kazi tayari, alishamshinda adui. Kwa hiyo anawaambia, hawezaje mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuteka ufalme na kuchukua vitu vyake asipomfunga kwanza mwenye nguvu? Anaposema vitu vyake anamaanisha watu hawa ambao ni kondoo walioko duniani hapa. Yesu anasema nimekuchukua vitu vya huyo mwenye nyumba. Ameingia kwenye nyumba ya adui ambaye nyumba ni ulimwengu huu, Yesu ameingia. Kwa hiyo anamaanisha watu wote waliopo na injili yote inayohubiriwa, Yesu maana yake ameshamfunga mwenye nguvu. Hana nguvu tena kwenye ulimwengu huu. Anaye yeye ndio mwenye nguvu sasa. Anavichukua vitu vyake kwa urahisi. Maana yake watu wanapokuja wanaponywa kwa Yesu, wamesikia injili, lakini hawawezi kuisikia ile injili. Maana yake kuna aliyefungwa kwanza ili watu waje wasikie injili.
alafu aponywe. Akaendelea mbele akaambia, haijawahi dunia hii kuwa na mtu mkubwa kama aliyezaliwa na mwanamke kama Yohana Mbatizaji. Akiwa anajua huyu ndio alitambulisha ufalme wa Mungu, anamuonyesha kwamba ni mkuu kuliko watu wengine, lakini leo yupo hapa mkuu kuliko Yohana. Anajitambulisha yeye, lakini bado imekuwa ngumu kueleweka. Imeeleweka nilichotambulisha hapo, nilichoeleza. Sasa tunaanza somo lenyewe sasa. Kwa hiyo anaposema mtu usipomfunga mwenye nyumba hii, anamaanisha nani? Mfalme mkuu wa ulimwengu. Usije akachukulia tu Yesu alikuwa anaonyesha kwa hawezaje mtu kuingia kwenye nyumba ya mwenye nguvu asipomfunga kwanza na kuviteka vitu vyake. Anamaanisha tayari nimeshamfunga na nilishamshinda tayari. Kwa hiyo sasa nimeingia, ukiona natenda, naponya, nafungua watu, tayari nachukua yaliyo mateka ya Mungu. Kwa sababu mwenye nguvu alishafungwa, niko kwenye nyumba yake. Sasa tuje kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Nafundisha tu hapo leo.
Mathayo 11:12 nitasoma. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka. Tangu siku za Yohana Mbatizaji
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa
hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka.
Nao wenye nguvu fanyaje?
Huuteka.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji. Wakati Yesu anaongea, Yohana Mbatizaji alikuwepo au bado alikuwa ashaondoka? Nani mwenye uhakika alafu anipe andiko? Haleluya.
Wakati Yesu anaanza kuongea kuhusiana na Yohana Mbatizaji kwenye hiyo chapter, mwanzo kabisa mwa hiyo chapter tunaona ambavyo Yohana Mbatizaji alisikia matendo makuu ya Yesu alikuwa akifanya akiwa gerezani. Kwa hiyo akatuma watu waende wamuulize Yesu.
Naomba usome andiko lionyeshe kwamba kuna
Mathayo 11 kuanzia mstari wa kwanza.
Nitasoma Mathayo 11 mstari wa kwanza inasema, ikawa Yesu alipokwisha kuagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumngoje mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Na naye heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Kuna mtu ameelewa kitu hapo? Yohana alikuwa hai, alikuwa amekufa? Alikuwa hai lakini alikuwa gerezani. Inamaanisha nini spiritual? Nasema tangu siku za Yohana Mbatizaji, Yohana alikuja kumtambulisha nani?
Yes.
Yesu. Alikuja kutambulisha ufalme wa Mungu. Alikuja kumtambulisha Yesu. Yesu amekuja na ufalme. Tunaelewana eh?
Amen.
Kama Yesu amekuja na ufalme, Yesu akianza kuoperate akaleta ufalme wa Mungu akafunua duniani. Lakini Yohana alikuwa anamtambulisha Yesu, mfalme anakuja. Alikuwa anamtambulisha mfalme. Alikuwa anaandaa watu kwa ajili mfalme aje. Immediately baada mfalme kuanza kazi, lazimu Yohana nyakati zake ziishe. Tangu siku za Yohana Mbatizaji. Maana yake Yohana Mbatizaji anaonekana alihubiri, alimwandaa Yesu. Nyakati za Yohana, siku za Yohana Mbatizaji zilisizi pale Yesu alipoanza kazi yake. Kwa hiyo hata kama Yohana alikuwa duniani, alikuwa duniani tu, lakini hakutakiwa kuendelea kuoperate. Ndio maana yalimkuta yaliyomkuta, kwa sababu he was no longer required. Kwa nini Yesu anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu umepatikanika kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka? Yohana yupo, lakini anajua siku za Yohana zimeisha, hizi ni siku zangu. Ndio maana naonyesha ninachoonyesha hapa, the season is not for Yohana. Siku hazipo tena kwa Yohana, siku ziko kwa Yesu, kwa mfalme wa wafalme, ndio mwenye siku za hizo. Na ndio maana Yohana, kwa sababu alikuwa anamtambulisha, ndio maana alikuwa easy to be captured, kwa sababu ameingia season ambayo inatumia nguvu, lazima uwe na nguvu. Akaingia kwenye season ambayo lazima ufalme utembee, nguvu za kifalme zitembee, na yeye amekuja kumintroduce, kumtambulisha. Kwa hiyo Yohana inabidi captured, kwamba weka gerezani, kwa sababu uwezo wa Yohana ulikuwa umeisha pale, umesizi, nguvu yake ilikuwa imesizi pale Yesu ambapo amefanyaje? Ameexist mwenye ambaye amekuja. Nyakati hizi ni za Mungu, za Yesu mwenyewe, za ufalme, za kipindi cha nguvu. Kila kitu kinatekwa na mwenye nguvu. Yohana mwenyewe wakati anamtambulisha Yesu alipingwa, hakueleweka pia, lakini haikutumika nguvu nyingi, hakutenda matendo ambayo Yesu alikuwa anayafanya, ambayo alifanya ufalme wa giza ukasirike sana. Yeye aliwabatiza, kuwaleta kwenye toba. Sio kwamba hakupingwa, lakini siku zake zilisizi.
Yesu akaanza kusema tangu Yohana alipoingia tu, kwa sababu alianza kutambulisha ufalme wangu, kila kitu kilikuwa kinafanyika kwa nini? Kwa nguvu. Na hii kwa nguvu ina positive na negative. Lazima uelewe kwamba whatever will preach will be preached. Chochote kitakachohubiriwa lazima uwe na nguvu. Lazima kitapingwa kwenye negative, yani lazima kuna watu watapinga, na kwa kuwa wanapinga watu hatapokea hicho kitu, kitaharibiwa. Kuna kitu kinazuilia watu wasipokee hicho unachokihubiri. Lakini pamoja na hivyo, wala ambao wanasikia wanabidi watumie nguvu ili kuingia kwenye ufalme. Ningependa nifundishe kidogo muelewe, kwa sababu hii ni Biblia. Maana ya tangu enzi ya Yohana Mbatizaji, tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na nguvu. Maana yake Yohana alikuja kutambulisha ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ulianza kunukia, na ufalme ukishaanza kuwa, kulikuwa na mfalme mwingine, falme zinashindana. Kwa hiyo maana yake kama falme zinashindana, nguvu na nguvu imekuja kushindana nyingine, maana yake vita ilianza pale. Haikuwepo vita hapo mwanzoni, kabla ya Yesu, kabla ya ufalme wa Mungu, kabla ya Yohana. Vita ilikuwa tu watu walitambulisha kinabii tu, lakini sio ufalme ulikuwa unatambulishwa. Kwa hiyo hakuna shetani alikuwa atikisiki, bado dunia alikuwa ameweka mikononi mwake, alikuwa anajua kila kitu, bado ana control nacho. Lakini alipokuja Yohana akaanza kumtambulisha Yesu, maana kuna mfalme anayekuja, jiandaeni, tubuni na kuiamini Injili, pokeeni Injili, kuna mfalme anakuja mwenye nguvu zake, anakuja kumpindua. Ndio nikawapeleka kule nyuma, Yesu akasema hauwezaje mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu asipomfunga kwanza wewe mwenye nguvu, ndo avichukue vitu vyake. Kwa hiyo Yesu amekuja duniani, alishamfunga adui tayari. Kwa hiyo injili ili ihubiriwe ya Yesu na Yesu hawezi kuwakomboa watu, maana yake lazima kwanza ameshamfunga mtu. Alafu na inachotumika ni nguvu, violence. Since the day of John the Baptist, the kingdom of God suffers violence. Na anasema wale violent ndio wanaoteka, wale wenye nguvu yani ndio wanaoteka. Kwa hiyo Yesu pale akaanza kuhubiri, akasema ufalme huu unatekwa na wenye nguvu. Tangia kipindi kile ufalme wa Mungu umekuwa ni wa nguvu, sio kirahisi tena. Zamani watu walikuwa wanapokea, wanaendea kinabii, lakini hakuna nguvu ya kushindana. Mashindano hayakuwa hivyo, kwa sababu ufalme ulikuwa unatawala, hauoni mtikisiko, kwa sababu sio ufalme mwingine umekuja, sio mamlaka iliyokuwa imekuja inapinga kile kilichopo. Since that day yamekuwa ni mashindano kwenye maisha yetu. Ukitaka kumkuta Mungu lazima upambane, sio kitu kidogo, sio kitu cha kusema kwamba kila kitu kimekuwa sawa. You have to fight, you have to force. Lazima nguvu itumike, kwa sababu unajaribu kuingia kwenye ufalme ambao umekuja, lakini walioko duniani, dunia uliyokaa ina mfalme mwingine anakuvuta na yeye hataki uende. Kwa hiyo lazima kuwepo na mashindano makubwa. Ndio anasema na hao wanaoteka lazima wawe na nguvu, lazima wawe na nguvu. Hawaingii tu kirahisi, hawaingii kwa huruma za Mungu, hawajataka kuwa na nguvu. No, sio kwa huruma. Sio utakaa kitandani useme Yesu atakuja kukuokoa kitandani. No, you have to force, you have to search. Lazima yaani umtafute Mungu kwa bidii zote na kwa nguvu zako zote na akili zako na kila kitu ulichonacho ili uweze kuingia. Gharama zitumike. Tumia gharama, muda wako, kila kitu kwa ajili ya kujua, kwa sababu sio kirahisi, havipatikani kirahisi tena. Lazima ushindane. Halafu kumbuka, unapoenda sio kwamba huyu ufalme wa dunia, huyu ufalme wa dunia hii hauvuti, unao unavuta. Ukipata kitu kizuri wanakuja kesho wanakunyang'anya. Ukipokea kitu kizuri kwa Mungu kesho anakuja Samianza kwenye ndoto anakunyang'anya. Huo ni ufalme mwingine, una watendaji wake wanakuja kukunyang'anya hicho kitu. So you have to fight. Kuanzia hapo ndio nguvu za Mungu zinahitajika sasa, kwa sababu tunachokitafuta kinahitaji nguvu. Kinahitaji nguvu kukiendea, kinahitaji nguvu kukichukua, kinahitaji nguvu kufanya. Ukitaka kufanikiwa hapa duniani, kumbuka kuna mwenye nyumba yake. Kama Yesu aliposema, ikiwa wewe umemwamini Yesu, umesha kumshinda pamoja na wewe umemshinda pamoja na Yesu. Sasa you have to use power ili kuvipata vya ulimwengu huu.
Amen.
Tulicho nacho kanisani, shida tulionayo kanisani, tumekuwa na watu ambao ni compromise tu, kila mmoja hii, yani whatever happens ni sawa tu, sawa tu, hakuna shida, hakuna shida. Yani kizuri hakuna shida, kibaya hakuna shida. Sio hivyo Bwana wa Mungu. Yani lazima tuwe aggressive. Ikiwa ndugu yako anaenda kwa mganga, ikiwa baba yako au jirani yako au baba yako mdogo au mama yako mdogo anaenda kwa ushirikina, anaenda kwa ganga, anaruhusu, anafungua, anawapa legal ground adui kuingia kwenye familia na kuwapiga nyinyi. Ikiwa hayo hakuwepo, ungekuwa sehemu salama. Lakini ikiwa kuna ndugu zako wanaenda kwa waganga, wanafanya ibada ya kuzimu, wanafungua mlango wa roho za kuzimu kuja duniani kutesa watu, maagent ya kuzimu kuingia duniani kuharibu maisha yetu. So what we need, we need power. Tunahitaji nguvu za Mungu. Wakati anakuja, unajua ni jirani yako ameenda kwa mganga jana, na wewe umelala usiku, ukafungulia macho yako ukamuona, ukasema I close that door, unafunga huo mlango, nimefunga hii poto, asiingie huko. Anaanza kupata shida kwa sababu aliyesema naye ni kinywa cha mtu anayemwamini Mungu na anapawa na mamlaka. Akija hawezi tena kufanya kazi, kitu chake kinaharibika. Anarudi tena, anasema kuna kitu labda nimekosea. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo, lazima wenye nguvu mshindane. Lakini ikiwa bado nyumbani kwako kuna watu wanamwabudu shetani, wanatafuta hela, wanaenda kwa waganga, alafu wewe unakuja kanisani, hata unapotembea inabidi uhurumiwe. Yaani hauna ile shauku ya kwamba namhitaji Mungu. Hauna ile shauku ya kusema kwamba nimkimbilie Mungu. Unafikiri kwamba vitu ni kirahisi rahisi hivyo. Dunia imekaa, wana wa Mungu imeangalia, unaona ilivyo, unaona ilivyo, haiko hivyo. Dunia sio unayoona. Hii unayoona ni mwanga wa nje. Ulimwengu wa giza unafanya kazi, ndio unatawala sehemu kubwa sana dunia hii kuliko sehemu nyingine. Wanajua, ndio maana utendaji wao wanajua hawezi kufanikiwa, lazima wawe na nguvu, watafute nguvu. Sasa sisi wa nyumba hii, wa njia hii inaitwa njia ya Yesu, je, tunatamani tuwe na hizo nguvu kama wao wanavyotamani kuwa na nguvu za control dunia na kumiliki dunia? Tunamtafuta Mungu mpaka tulazimishane, si ndio hivyo? Tunalazimishana wengine. Haleluya. Mungu alikuwa na akili sana. Kwa nini alisema na tuumbe kwa sura na mfano wangu? Alikuwa anajua kabisa kuna kiumbe kiko duniani kimeniasi, ngoja nimtengeneze mwenye sura na mfano wangu ambaye atafanya kazi kama mimi, hawezi kumchallenge huyu aliyopo. Alikuwa anajua sisi tumeumba kwa sura na mfano wa Mungu, tuje tumchallenge shetani. Mapenzi ya Mungu duniani hayawezi kufanyika. Mungu hawezi kuextend ulimwengu mwingine uje duniani. Ufalme wa Mungu ukae duniani. Usingeweza kuingia. Ufalme wa Mungu unaingizwa duniani na mtu, unaletwa duniani na mtu. Mungu anatembea duniani kutumia mtu, ndio anayehitaji kupata hizo nguvu. Hatembee mwenyewe kama hewa. Kwa lile neno la kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu lina maana hizi mbili. Cha kwanza kabisa kwamba sio kwamba utakuja kirahisi. Kuna opposition itainuka kwenye ufalme, wanaoingia kwenye ufalme. Kwanza hautakiwi kuhubiriwa, hautakiwi kusemwa. Alafu maana yake kuna opposition, kuna kupinga, kuna kukataliwa, kuna kusema no, hiki hakitaki. Mafarisayo walimpinga Yesu sana, kwa sababu nyakati zimebadilishwa. Sio nyakati kama zile walizozoea za sheria, ni nyakati za ufalme umeingia. Akasema hii hapana, hatuitaki hii. Tuachie mambo yetu haya. Lakini anapokuja upande mwingine anasema wale wanaotaka ufalme watumie nguvu. Anaposema suffer violence, maana yake ufalme huu unapitia magumu, mtikisiko, kuna mashindano ya shindano. Lakini anasema na wale wanaoteka ufalme waingie kwa nguvu, maana yake let them be aggressive. Wawe aggressive. Aggressive maana yake ni nini? By your enemies, kwa njia yoyote, kwa gharama zozote. Unapoanza kusema namfuata Yesu, piga mahesabu vizuri, pima gharama vizuri, sema kwa namna yote sitamwacha Mungu. Unaingia kwa nguvu zote, miguu yako yote miwili. Nilichokiongea tu kinatosha kuinua moyo wako kwamba you need power. Huwezi kufanikiwa dunia hii ikiwa kuna mtu mwenye nyumba yake. Yesu alimshinda, ndio utamwamini Yesu, lakini lazima uwe na nguvu. Nasema nitamwamini Yesu, yote yanakuwa sawa. Believe Jesus but make sure you have power. Mungu ndiye ameshika maisha yetu. Kuna mambo mengi sana tunapitia kwenye maisha, lakini akikosekana Mungu, I'm telling you, hakuna mtu anayesimama. Neema ya Mungu tu inatufunika mambo mengi sana. Hallelujah. Kuna mtu amenielewa vizuri eh? So let us be aggressive. Kanisa sio lele mama. Yaani kuwa Mkristo sio lele mama. Amesema na hao wenye nguvu ndio wanaoteka. Kumbuka Yesu aliutambulisha ufalme ambao ufalme ni wenye nguvu. Na wale ambao wanauendea ufalme lazima wawe na nguvu na watafute nguvu na wawe aggressive. Kwa kila kitu wanachokifanya wafanye kwa nguvu. Na hizi nguvu zinazozungumza wana wa Mungu sio nguvu za mwilini. Sio nguvu za mwilini ambazo pepo litalibuka uanze kufunga pepo kwa kamba. Spiritual authority, mamlaka za rohoni. Kujua ufalme wa Mungu unafanyaje, kujua kanuni zake, kumjua Mungu, alafu hakupe mamlaka. That how do you receive it? How do you get it? You receive it when you believe in Jesus. Na unamwamini kwa Yesu. Unapomwamini Yesu, unaendelea kumtafuta na kumtafuta. Kila siku viwango vyako vitaongezeka kwa kadri unavyomkaribia. So haya mambo sio marahisi. Kama Mungu alikuja, Yesu alikuja kutupa nguvu, kwa nini tuendelee kukaa chini ya operation ya shetani namna hiyo? The battle is in the spirit. Haiko kwenye mwili. Ni kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Tunatakiwa tuwe na nguvu. How do you acquire power? Believe in Jesus.
Usikose ushirika, usikose kukusanyika na wengine. Hapo ndo tunajazwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu unamilikiwa. Nimewaambia tena, ulimwengu unamilikiwa. Kuna vita vingi sana. Unapita tu hivi, hujui kumbe hapa unashikwa na nguvu za giza. Ukipita tu unaona nguvu zinapungua mwilini. Kesho unaenda umelala umechoka. Kumbe shida ni nini? Kuna sehemu ulipita, kuna nguvu za giza zimekaa kwenye ule mtaa, zikanyonya nguvu kwenye mwili wako. Alafu hautaki kukusanyika na wenzako tena ili ujaze nguvu kesho. Ukipita tena sehemu uwe na nguvu. Ukiendelea hivyo utakuja saa nyingine wamekunyonya moja kwa moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu za Mungu ni muhimu. We need to pray about power. Tukiomba juu ya nguvu sasa utanielewa. Hakuna unachokifanya ambacho hakihitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.